What's up? Leo nataka nionyeshe vitu ambavyo vimefichwa katika keyboard za iPhone. Tips ambazo nataka nikuonyeshe na vitu ambavyo hujawahi kuona. Ukitype video zako unaweza ukaiwekea reaction yoyote ambayo unataka. Kwa mfano umeandika let's say neno ujambo. Kama umeandika neno ujambo, then unaweza ukaja hapo ukahold kwenye hii hapa kusend, unahold na kuja effect, kuna slams, kuna loud, kuna gentle, kuna invisible light. Lakini unaweza ukaja kwenye screen hapa zikaja option nyingi, ambayo ya kwanza ni kama hii hapa echo. Unaweza uka sweep mbele ikaja kwenye spotlight kama hivi unavyoona, ukatuma, then uka sweep hivi ikaja balloons, lakini uka sweep zikaja kwa send with confetti, vitu kama fulani vinapita, lakini vile ukasweep ukaona kama kunataka unamtumia mpenzi wako love ikaja, lakini ukasweep ikaja kama resa fulani hivi za moto zinakuja kama umeme fulani hivi, lakini ukasweep tena zinakuja vitu fulani kama congratulation fulani hivi ya fireworks zinaitwa, lakini ndio zinakuwepo hapo. Kwa hiyo na sweep unaweza kaja hapa, lakini kaja shooting star kama hizo hapo unavyoona hicho hapo. Au ukimaliza, kwa mfano nimechagua hicho hapa, then una send hapo, click send inaenda kama hivi hapo. Unaona, unaambiwa huwezi kuunganisha huduma kwa sasa kama una bando. Hii hapa zinahitaji sometime uwe na bando. Mimi kwangu sina bando leo, lakini vile vile ukirotate simu yako, labda nimetype, labda nataka upate nani key hidden key zingine, ukirotate simu hivi zinakuja kama hivi hapa unavyoziona. Yes, kama hivi hapa kuna aka key ambao ka alama hapo ukikapress kanakuja, unaweza ukatype hello, thank you very much, congratulations, ukamtumia mtu. Au vile vile unaweza ukaandika sahi hivi sahi yako ukamtumia mtu. Lakini vile vile unaweza ukachagua baadhi ya maneno au some ukamtumia mtu ukasend neno, ukimaliza utasend neno litakuwa linaonekana kama hivi hapa. Unaona? Kwa hizo ni baadhi ya tips, labda umeandika unataka mtumie mtu electronic sign yako, cha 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 pap, unasema done, leo unakuja hapo unamsetia inakuwa. Kitu kingine labda kwa wakati una type unaweza ukatoka labda ume type lakini maneno ukawa yote hujaweka space, na naomba labda tuseme naomba nikutongoze wiki labda tuseme ijayo. Sasa unaweza ikatokea labda unataka kuweka labda hizi nani katikati, lakini unaona ukigusa hapo ukiklik hivi na kuweka mbele au nyuma, lakini katikati hapa huwezi. Kwa hiyo takiwa ufai, unakuja hapo na hold space key, labda unakuja wiki, ukifika hapa unaachia hapa, then unapiga space, unarudi tena unakuja hapa labda mzee, unakuja hapa tena unarudi nakuwa hapa, lakini unarudi tena kutongoze hii hapa, then kwa hiyo inakuwa kama hivi, unaweza ukaadi space unavyotaka, lakini kwa ukarudi tena ukaja mbele, labda ukaja hapo ukarudi kuweka space, kwa hiyo inakuwa kama hivyo. Lakini kama ukitumia click kama simu nyingine, ukiklik hivi na inakuwa inakugomea, uweze kaja katikati. Kwa hiyo ili uweze weka katikati hapa, unaodi hivi unaileta hadi hapa, then unaachia unapotaka kuiweka hiyo kasa yako, then inakuwa kama hivi hapo. Ndio namna pekee ya kuweka. Okay, kitu kingine labda unaweza ukawa unataka kumtumia mtu labda tuseme photo kwenye WhatsApp, labda multiple picha ambayo ni nyingi, labda ukiselect picha hapa, kuna kitu kinakuja hapa ambao kinakwambia kwamba sweep hii hapa, lakini ukija hapa kuna ka icon ka plus. Ukiselect plus inakwambia maana yake unataka uadd. Kwa hiyo unaweza ukaadd picha nyingi nyingi hapo, ukipiga done maana yake picha zinakuwa nyingi nyingi kama hivi hapo unavyoona. Okay, tu cancel. Lakini vile vile labda umetokea umetumiwa picha labda na mtu kama picha kama hii hapa, ili usave kwenye simu unataka uihold, unabidi uihold hapa, then uje kwenye icon cha save, then ukisave ukirudi kule ukienda kwenye picha zako gallery, tayari utakuta picha imeseviwa kama hivi hapa inavyoonekana. Okay, then uki.